Ambao mnataka kupata kitu ambao tunaita nguvu za kiroho, kufaidika kupitia kwa jani hili ili kuweza kujiongeza uwezo na mamlaka ya kiroho wakati unasoma maandiko na wakati ambapo unaomba, wakati unafunga, ni vitu ambavyo vinachangia wewe kugadha uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu juu ya maisha yako. Kuna eneo ambalo Mungu amekupa. Hii channel si ya walokole peke yao. Manake kama ni kuomba, kuna watu ambao hawaombi, kuna watu ambao hawafungi. Sasa lakini unaweza benefit kupitia kwa channel hii ikakusaidia kupokea masuala ambayo yatakusaidia katika maisha haya. Hata kama hujaokoka, hata kama huwezi funga, hata kama huwezi omba, kuna vitu vingine vya kiroho unaweza fanya vya rahisi, vinaweza kusaidia kama kutafakari, kumeditate. Hiyo ni vitu ambavyo ni rahisi tu, unasoma maandiko, una meditate, unaketi mahali, unatulia na unafuata vile na kuelekeza. Sasa hili jani linaweza kusaidia kuchangia kuongeza uwezo wa mamlaka, uwezo wa nguvu za kiroho, kunawiri ama kupata ile uwezo katika maeneo yale ambayo Mungu amekuitia. Kama wewe ni mfanyabiashara aina fulani, ama wewe ni mwenye utaalamu fulani katika maeneo fulani, kuna vitu ambavyo unaweza ukawin, ukapata mamlaka na nguvu ya kudominate, kunawiri katika nyanja ile. Kama uko hivyo, unaweza tumia ile jani. Utahitaji incense hii, vitu kama hii, sijui mnavihitaji kwa Kiswahili. Hizi ni vitu ambavyo vinatumika, kama hii inaitwa udi, udi stick. Unaweza ichoma wakati unaomba, sometimes huwa inageuza harufu yake inakuwa nzuri kwa nyumba, lakini ni vitu ambavyo vinatumika katika masuala ya kiroho. Sasa unaweza kuchanganya hapa. Utahitaji majani makavu yale yamekauka. Unahitaji matawi majani kama matatu peke yake, yale yamekauka. Alafu utaandika majina yako na kalamu juu ya haya majani, alafu utachanganya na hizi kama ni mbili ama tatu. Alafu utachoma pamoja, utaakisha makaa, alafu uwekelee juu ichomeke. Alafu utafute kitu kama blanketi, utoe nguo, ukae ndani, ile moshi ingie kwako. Wakati moshi inaingia kwako ya hii, una meditate ama unasoma maandiko ama unaomba. Yale maombi unaomba ni matamanio ya moyo wako kuhusiana na hiyo recipe. Hiyo recipe utakuwa unaomba kulingana na matamanio ya moyo wako. Sasa hivyo ndivyo itakusaidia, utapata faida ya kupokea uwezo wa kiroho.
Medicinal plants have been used for centuries by various cultures and societies to treat a wide range of ailments and diseases.
Ukifanya hivyo kwa wiki mara mbili ama mara tatu kila wiki, utakuja kuona tu maisha yako yanabadilika.
These plants are natural sources of various bioactive compounds such.
Utakuja kuona tu mwili wako unaanza kupata kuwepesi wa kiroho, unaanza kuona mambo ya kiroho yanaanza kuwa mepesi kwako, na unakuwa na ujasiri kukabiliana na maisha na mambo fulani ya maisha. Si Mungu akusaidie. Nimekupatia hii, najua kwamba itafaidi mtu pia na itasaidia mtu mahali. Bwana Yesu akubariki. Asante kwa kunisikiza. Tukutane kwa video hiyo ingine. Bye bye.